Ndugu wa Tanzania, karibuni tufanye usahihi wa hili swali. Swali hili lilitakiwa nilifanye usahihi wake jana, lakini jana nilikosa muda kwa sababu nilienda kuchukua ile ruta ambayo mmenichangia. Na washukuruni sana. Sasa hebu tulifanye usahihi hili swali. Nilikuwa nimelitoa, watu wengi sana wamelifanya, lakini nimeona si vizuri nikaacha bila kufanya usahihi kwa sababu kuna wengine wamepata jibu tofauti na ambalo linatakiwa hapa. Sasa njoo tuangalie njia ya hili swali. Tafuta thamani ya P katika mchoro ufuatao. P hii hapa. Sawa jamani? Hii hapa ndiyo P. Mwanafunzi wangu unayenifuatia hapo nyumbani, hii ndiyo P iko hapa. Tutafute thamani ya P. Hapa tumepewa 130 nyuzi. Lakini nilikuelekeza nikasema hii mistari hii iliyowekwa hii. Sawa? Hapa ilikuwa mistari miwili hapa. Hii mistari iliyowekwa nje hii hapa, hii. Hii ina maana yake. Hii inamaanisha hii ni pembe tatu sawa. Hii ya nje pembe tatu sawa. Hii ni pembe tatu sawa. Sifa ya pembe tatu sawa inakuwa na nyuzi 60 kila pembe, kwa maana pembe hii yote, hii pembe hii yote unayoiona inakamilisha nyuzi 60, na hii yote inakamilisha nyuzi 60, na hii yote inakamilisha nyuzi 60. Ndiyo sifa ya pembe tatu sawa. Lakini pia humu ndani kuna pembe tatu pacha. Hii hapa hii. Pembe hii ni pacha na pembe yake hii hapa. Sawa? Kwa maana ya kwamba kama hapa ni 130, manake hapa patakuwa na x na hapa patakuwa na nini? Na x. Manake pembe nyuzi za hapa zitakuwa sawa na nyuzi za hapa. Sawa? Kwa kama hapa ni x na hapa ni x, hapa ni 130. Kwa tujumlishe hizi zote za ndani tupate ukubwa wa pembe hii hapa ndani peke yake. Kwa tutachukua, tutaenda kwenye njia, sawa? Tutachukua x huyu hapa. Tutachukua x, tutajumlisha na x huyu hapa, alafu tutajumlisha na 130 nyuzi, tutasema sawa sawa na 180. Kwa nini nimeweka x hapa na hapa x? Kwa sababu hii ni pembe tatu pacha. Kama hapa ni 130, manake zilizobakia hapa na hapa lazima zifanane. Kwa hiyo x ongeza x unapata 2x jumlisha 130 nyuzi sawa sawa na 180 nyuzi. Kama nilivyokuwa nimesema hapo, tutenge mitaji inayofanana. Hii namba hii 130 tunaivusha alama za sawa sawa. Kitendo cha kuvuka alama ya sawa sawa hapa, tendo linabadilika leo kwa nyuma. Kama ilikuwa kujumlisha basi huku itakuwa kutoa, kwa maana kwamba kama ilikuwa chanya itakuwa hasi, kama ilikuwa hasi itakuwa chanya. Sasa hapa ni chanya, inapokuja huku itakuwa hasi. Kwa hiyo sisi tutasema 2x jumlisha 130 nyuzi, tutatoa na 130 nyuzi. Kila upande tutatoa kwa 130. Maana yake na huku tutatoa kwa 130 nyuzi. Sawa? Haya. Huku tutapata 2x 130 kutoa na 130 na baki sifuri. Kwa hiyo itabaki tutasema tujumlishe, mimi nataka tuende taratibu. Tujumlishe na sifuri sawa sawa. 180 tukitoa na 130 tunapata 50 nyuzi. Kwa huku itabaki 2x ni sawa sawa na 50 nyuzi. Sasa hapo utakuja kugawanya kwa mbili huku na huku utagawanya kwa ngapi? Kwa mbili, ili tupate thamani ya nini? Ya x. Hapa huwa tunagawanya na namba ile yenye herufi ndio inayotumika kugawanya namba zingine zote. Kwa hiyo huyu na huyu yanaisha. Kwa mbili gawanya kwa mbili imeisha. Tunabakiwa na x sawa sawa. 50 gawanya kwa mbili 25 nyuzi. 25 nyuzi. Kumbe thamani ya x ni 25. Kwa hiyo hapa pana 25 nyuzi hapa. 25 nyuzi. Maanake na hapa pana 25 nyuzi. Sasa kama hapa 25 na hapa 25. Na hii pembe yote hii tumesema ina nyuzi 60. Hii hapa pembe yote ina nyuzi 60. Sisi tunatafuta P. Hapa pana 25. Kwa hiyo tuchukue 60 tutoe na ngapi? Ngoja tumalizie hapa jamani. Tumalizie hapa. Tuchukue 60 nyuzi tutoe na 25 nyuzi. Kuna rafiki yangu mmoja alisema 60 imetoka wapi, na kufafanulia tena 60 ilikotoka. Hii pembe ya nje yote ni pembe tatu sawa. Sifa ya pembe tatu sawa, kila pembe inakuwa na nyuzi 60. Hizi pembe zote unaona hizi. Hapa 60, 60, 60. Kwa hiyo kama hapa ni 25, je, katika 60 tukitoa 25 inabaki ngapi? Inabaki sawa sawa na 35 nyuzi. Kumbe P, thamani ya P ni sawa sawa na 35 nyuzi. Hesabu yako inakuwa imeisha. Ambao hata tungeamua kusema kwamba P jumlisha 25 sawa sawa na 100 sawa sawa na 60, basi tungechukua vile vile 60 tungetoa na 25 kama tulivyofanya hapa. Inakuwa imeisha. Kwa hiyo jibu letu lilikuwa ni 35 nyuzi, ambao kwenye machagulio yetu A ilikuwa 15 nyuzi, B ilikuwa 30 nyuzi, C ilikuwa 35 nyuzi, D 40 nyuzi.
Kumbe jibu letu lilikuwa ni C. Jibu letu lilikuwa ni C. Ndio lililokuwa jibu letu hili hapa C, ambayo ni 35 nyuzi. Wachache waliandika 40, wengine wakaandika 30. Ndio maana imenifanya nirudi kuja kufanya masahisho kwa sababu nilikuwa watu wangu wanapotea. Kwa nini nisije kufanya masahisho? Lazima nije nifanye usahihi ili sasa tuwe tunaenda wote sawa. Niwaombe tena ndugu wa Tanzania, msichoke kufuatilia peji yangu. Najua mna ushirikiano, mna umoja, umoja mnaoonyesha kwangu kwa kweli hauna mfano. Karibuni sana, muwalete watoto hapa waendelee kujifunza, lakini twendeni kule YouTube, twende tukavamia akaunti kule na yenyewe ile tupeleke upendo kama tuliouleta huko kwenye Facebook. Asanteni sana, Mungu awabariki.